TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, ambaye tunapenda kwa ajili kila wakati tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi motomoto kwa ajili ya kuweza kuboresha afya kila siku. Na tunapozungumzia afya tunazungumzia mimea, na tunapozungumzia mimea tunazungumzia lishe, na tunapozungumzia lishe tunazungumzia tiba. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya. Tunasemaje? Rudi nyumbani. Kurudi nyumbani maana yake vipi? Tunarudi nyumbani kwa sababu wazee wetu walitumiaga mimea ikawa ndio mfumo wao mzuri wa kujitibu. Kwa hiyo ukirudi nyumbani maana yake tutumie vitu ambavyo wazee wetu waliweza kutumia. Ndio maana wazee wetu waliishi kwa muda mrefu, ndio maana wazee wetu walikuwa na afya njema kwa sababu tu walikuwa wanatumia mimea lishe. Na sisi leo hii kwa kuwa tuna magonjwa mbalimbali, magonjwa ya milipuko haiishi, hebu turudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kutumia mimea ambayo ndani yake tutaweza kupata kinga, lakini ndani yake tunaweza tukapata ponyo. Sasa hii leo nimekuja na mmea ambao unajulikana sana hapa kwetu, tunaita ufuta. Ufuta unatumika sana kama vile ilivyo karanga. Watu wanatumia yenyewe kutafuna, ama wanatumia kwenye mboga, ama wanaunga kama viungo. Lakini kiukweli tunataka tuizungumzie ufuta kwenye swala zima la kuondoa changamoto kwenye mwili wa mwanadamu, kwa sababu ufuta huwa unatengenezwa mafuta, kuna mafuta ya ufuta, lakini vile vile ufuta unaweza ukawa unatengenezwa kashata, na ufuta vile vile unatengeneza vitu vingi tu ambavyo vinatumia ufuta. Na wazee wetu zamani walikuwa wanatumia kwenye mboga, walikuwa wanatumia ufuta na kaanga na twanga, wanapata unga wake wanaweka kwenye mboga. Sasa sisi tunataka tuzungumzie ufuta, namna ambavyo una uwezo mkubwa kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Sasa hii leo tunataka tuzungumzie ufuta wenyewe, lakini baadaye nitamalizia kwenye yale majani yake. Ufuta wenyewe una sifa kubwa kuondoa changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo inatoweka kupitia ufuta, matatizo ya hedhi, kina mama kusumbuliwa na hedhi, kuto kupata hedhi, kupata hedhi mfululizo. Hii yote ufuta una nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto hiyo. Tukija kwenye swala la kwanza, kina mama hupata maumivu wakati wa hedhi ni moja ya matatizo. Nasemaje? Wanasema kuna matatizo ya awali, wanasema kuna primary dysmenorrhea na secondary dysmenorrhea. Sasa tunazungumzia ya kwanza na tunazungumzia second, yani ya pili. Tukizungumzia kwanza wale kina mama ambao wapati, tunazungumzia kina dada ambao hawajapata watoto, hawajapata mimba, alafu na maumivu makali wakati wa hedhi. Kwa nini? Kwa sababu tu kwa ile mirija yao inakuwa haina uwezo wa kutanuka wakati yai linataka kupasuka, ama yai linataka limeshapevuka, linataka kuondoa ile ambayo inatakiwa kutoka. Tunasema kwamba inataka kutoka kuingia kwenye upande kwenye wakati wa hedhi. Sasa kitendo hiki kinaweza kukupa maumivu makali, ndio tunasema kwamba maumivu ya kwanza ya au, sorry, maumivu ya awali kwa mtu ambaye hajapata mtoto. Lakini kuna maumivu ya pili, wanasemaje, second dysmenorrhea ni maumivu ya pili kwa mama ambaye tayari ashakuwa na mtoto lakini bado ana maumivu wakati wa hedhi. Sasa tunachokifanya, chukua vijiko viwili vya unga wa ufuta. Kisha unaweza kaweka kwenye maji ya moto ama unaweza kuweka kwenye uji mwepesi. Weka kwenye maji ya moto, koroga kwenye kikombe cha chai, kunywa. Yaani saga unga wa ufuta, kisha utaweka kwenye maji moto ama kwenye uji mwepesi. Pendelea kutumia mara kwa mara, hayo maumivu yatatoweka. Lakini vile vile kwa mama yule ambaye anayepata hedhi mfululizo, achukue mbegu ile, achukue ufuta, asage apate unga wake, kisha atachukua majani ya ufuta wenyewe, kisha atakausha, atasaga, atapata unga wake, atachanganya pamoja, atatumia kwenye maji moto ama uji mwepesi, itakata hiyo hedhi ambayo inamsumbua mara kwa mara. Lakini vile vile kwa yule mama ambaye anapata hedhi lakini anapata maumivu makali, anapata hedhi lakini anapoteza hisia ya tendo la ndoa, basi atumie mara kwa mara unga wa ufuta, hayo matatizo yote yatatoweka. Lakini kuna kina mama wengine hawapati watoto, yaani wana shida, wanapata maumivu wakati wa hedhi, wanapata maumivu kabla ya hedhi, lakini pia upatikanaji wa mimba umekuwa ni hafifu. Wachukue majani ya ufuta, wachukue unga wenyewe wa ufuta, yaani majani ya ufuta tengenezwa wapate unga wake, wachukue ufuta wenyewe wasage wapate unga wake, wachukue mizizi ya huo ufuta, wakati vipande vidogo wachemshe, wachanganye na huo unga wa majani pamoja na ufuta wenyewe, wachemshe pamoja na mizizi yake, watumie, itaondoa shida zote zinazomsumbua huyu mwanamama ambaye anapata kero hizo. Lakini vile vile kwa upande wa kina baba, husaidia sana kuondoa maumivu ya mgongo, husaidia sana kuondoa maumivu ya enya, husaidia sana kurudisha hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ufuta usiuchukulie poa, yaani ufuta usiudharau. Ufuta ina sifa kubwa mno dhidi ya kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Hata wale ambao wana shida ya moyo wao kwenda mbio, kujisikia wanachoka, Wakitumia ufuta kwenye maji moto ama uji mwepesi huondoa hiyo shida. Ndio maana wazee wetu waliishi kwa muda mrefu, kwa sababu tu walikuwa wanapenda kuweka kwenye mboga yao wanaweka ufuta ama walikuwa wanatumia ufuta mara kwa mara. Jua wazi kabisa inasaidia mambo mengi kwenye mwili wa mwanadamu, hata matatizo ya mifupa, matatizo ya mwili kuuma, matatizo ya vimbe kwenye mwili, matatizo ya kutokuona vizuri, matatizo ya shida ya vidonda vya tumbo. Ukitumia unga wa ufuta, haya matatizo yote yatatoweka, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama hujanielewa, basi usisite kunipigia simu 0745 900 600. Lakini pia unaweza kuingia Instagram ama Facebook kuandika Mtaalamu Mandai, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uwe unapata vipindi vingi, na hakika kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Na yule ambaye hajanielewa, namba zangu za simu ni hizi hapo, lakini nakushauri tu tumia chakula kama dawa na usitumie dawa kama chakula. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product, kituo cha tiba ya mimea. Wale wengi ambao wana changamoto mbalimbali, nipigie, nitakusaidia. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.